Mafufu, unasemaje?
Hamna huo uwezo wa kuja kutuongoza sisi. Hatuwezi kukubali akili ndogo zije ziongoze akili kubwa kwenye taifa letu. Na niwaombe wa Tanzania wampuuze huyu Polepole, wampuuze kwa sababu hana nia ya kupigania Watanzania, hana hiyo nia.
Yaani mwenye nia ni nani sasa? Mwenye nia ya kuongoza Watanzania, kuwapigania Tanzania ni nani sasa? Ni nani mwenye nia kuwapigania Watanzania? Hao watu nawatetea wameshindwa kuzuia utekaji. Ndugu zetu wametekwa, kina Deusi Soka wametekwa, kina Mdude, kina Mlai, Chaula, Mzee Ali Kibao alishushwa kwenye basi akauawa. Ni yupi aliyekuwa akiongoza Tanzania alikuwa na nia kuwapigania Watanzania, ili hali watu tulipokuwa tunasimama kupinga utekaji, kupinga haya mauaji, haikuonekana kwamba masikio yao yanasikia kelele zetu. Je, hao ndio wanania kuwapigania Watanzania? Nami nakwambia Polepole hapuuzwi. Watanzania hatumpuuzi Polepole, tunakupuuza wewe uliyechawa. Kwa sababu ya uchawa ulionao, na kuhakikishia hakuna jambo jema litakuta mbele yako. Wewe sio wa kwanza, wako machawa walioinuka kwa mfano wako nyakati nyingi, waliokuwa wakitetea serikali ambayo ilikuwa ikifanya udhalimu, waliokuwa wakitetea mamlaka zilizokuwa zikifanya udhalimu, na wako machawa ambao walikuwa ndani ya serikali, ndani ya mamlaka, walikuwa wakijaribu, wakimwona mtu wa haki ndani ya mamlaka, walikuwa wanainuka kinyume chake na kumshtaki kinyume cha utaratibu. Sasa ndakupa mfano wachawa wenzako ambao waliteketezwa kwa sababu ya uchawa wao. Mungu hawezi kufumbia macho watu wenye elements za uchawa, kwa mfano wewe Bwana Mafufu. Na kusomea kitabu cha Danieli, wakati wa mfalme Dario kulikuwa na vigogo kwenye serikali ya mfalme Dario. Walipokuwa wanamuona Danieli ni mtu wa haki, wakajaribu kumtafutia kosa ili Danieli auawe, wabaki machawa. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Mungu alimtetea mtu wake, alimpigania mtu wake, na machawa waliingia kwenye kifo badala yake. Katika Danieli sura ya 6 nitakusomea mstari wa kwanza na kisha nitaruka nitakwenda kukusomea mstari wa 19 na kuendelea. Naanza mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wa 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili wakuu hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Danieli kwa sababu alikuwa na moyo wa kuwapigania watu wake, watu wa jamii yake, kama alivyo Polepole alivyo na roho bora ya kuwapigania Watanzania, kama alivyo Gwajima alivyo na roho bora ya kuwapigania Watanzania. Mfalme akaadhimu amweke juu sana, lakini kulikuweko na machawa ambao walikuwa wakipenyeza sifa chini chini, wanamchafua chini chini ili aadhibiwe au auawe, asikae mahali pale juu, kwa sababu walikuwa wanaona kwenda kutoa hesabu kwa huyu bwana sio jambo jema, kwa sababu tunataka tuwe tunadokoa dokoa, tuwe mafisadi, kwa sababu bwana ni wa haki, hatutakuwa mafisadi. Sasa nini walichoamua kukifanya baada ya kuona Danieli anazidi kupaa juu na ni wa haki, ataharibu ulaji wao? Mstari wa 4 anasema, basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu za kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria Mungu wake. Wamemtafuta, wamemkosa. Mwisho wa siku akasema, sasa kwa sababu kwenye ishu za kiserikali huyu bwana sio fisadi, hali rushwa, hakuna namna yote tunaweza tukampata. Sasa tutafute kumkosanisha yeye, kwa sababu Mungu anampenda sana Mungu wake, tutamkosanisha na sheria za serikali kwamba anatoa maneno ya uongo, anasambaza taarifa za uongo. Ndio jambo ambalo limpelekea wafunge kanisa la Gwajima. Ndio hichi ambacho alikifanya kwa Danieli. Wakaanza kumshtaki kwamba wakaweka visheria fulani vya ajabu ajabu, sitasoma kwa sababu ya wakati. Visheria vya ajabu ajabu kwamba Danieli asiabudu. Mwisho wa siku Danieli aliendelea kuabudu kama ilivyo kawaida yake. Mwisho wa siku wakamshtaki kwamba Danieli anafanya ibada wakati tulikataa ibada isifanyike kwa muda fulani, mtu yoyote asiabudu kwa Mungu mwingine yoyote. Lakini Danieli aliendelea. Mwisho wa siku wakampata Kwenye sheria za Mungu wake, kwa sababu alikuwa hayuko radhi avunje sheria ya Mungu wake, amkose Mungu kwa ajili ya kumpendeza wanadamu. Hilo ndio lilomponza Askofu Josephat Gwajima, kwa sababu hakutaka amkose Mungu. Aliamua kusimama kuwapigania Watanzania kwa kukemea utekaji na kutoa ushauri kwa mamlaka namna gani tutatokomeza utekaji. Wakampata kwenye sheria ya Mungu wake, mwisho wa siku hata sasa wamemfungia kanisa. Askofu Gwajima na Hamfrey Polepole ni watu wa jamii moja wenye nia ya dhati ya kuwapigania Watanzania. Sasa nini kilichotokea kwa machawa baada ya kufanikisha kumshtaki Danieli? Danieli akaenda akashtakiwa, akahukumiwa kwenda kutupwa kwenye tundu la simba. Danieli sura ya 6 mstari wa 19 anasema, asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye amevifunga vinywa vya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi sikuonekana kuwa na hatia, na tena mbele yako mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala halikuonekana dhara lolote mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Haya ndio yaliyowapata machawa. Mfalme akaamuru waletwe wale machawa, kwa sababu walimshtaki Danieli kinyume cha sheria, wakatupwa wao kwenye lile tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Kuna athari za kuwa chawa. Utafurahi leo, lakini kesho inakuja. Lile usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Mtendee mtu mwingine lile ambalo unataka kutendewa. Wema wote au ubaya wote unaomfanyia mtu sasa, unaweka akiba kwa ajili yako wewe mwenyewe kesho. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani. Yeye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa ama afae katika Bwana tangu sasa, ili apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Yesu Mungu mkuu, mhukumu wa haki, yu aja, naye anakuja kumlipa kila mtu sawa sawa na yale anayotenda. Hii ndio maana neno Maranatha.